Siri waajiriwa wa kigeni yafichuka, waziri mkuu asema programu yaandaliwa. Mbinu mpya za kuwalinda albino yaibuka, mtandao wa utekaji haponi mtu. Vurugu mgodini, msako mkali. Gazeti la Habari Leo, Muhimbili yaponya vigogo 17 mahututi, mume amcharaza visu hawarawa mkewe amuua. Vijana Chadema wakomaa maombezi ya Lissu, tochi za kunasa magari yenye mwendokasi usiku zaja. Nyumba ya Zitto yateketea moto, Mbunge CCM amfuata Lissu, Bavicha wasema maombi yako pale pale. Gazeti la Tanzania Daima, mateso ya Lissu balaa, watasalimika? Hili ni swali nauliza na kuonyesha vigogo 6 wa serikali. Baki Magufuli arudi kwa mlango wa nyuma. 7578 wachaguliwa vyuo vya ualimu na nyumba ya Zitto ya ungua moto. Gazeti la Sunday News ambalo linatoka kwa lugha ya Kiingereza, serikali yaongeza kasi ya vita kuondoa ukosefu wa ajira. Waziri mkuu azindua mpango wa kuondoa tofauti kwa waajiriwa wenye ujuzi. Serikali kupeleka kipindi cha utalii nje ya mipaka, na nchi za SADC zapeleka kikosi maalum kukabiliana na vurugu Lesotho. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ambalo ni mahususi kwa michezo nasema ngoma aifutia aibu Yanga, shindano la mchezo wa ushu la shika kasi, mashabiki wasubiri kwa hamu fainali ya mchezo wa volleyball. CDF Mabeyo awapandisha vyeo wanariadha 6 wa jeshi. Mwanamuziki Shabani Yohana almaarufu Wanted kuzikwa nchini Botswana baada ya kufariki siku ya Ijumaa. Na gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo linasema Yanga chupu chupu Songea Mtibwa Sugar haikamatiki kileleni VPL, RT ya wafunda waandaaji wa marathon, Simba Sports Club vitani leo, wakongwe Simba Yanga wajitosa uzalendo kwanza. Gazeti la Mtanzania, ngoma ni yule yule apiga bao aiepushia Yanga balaa majimaji, Okwi kurudisha Simba njia kuu. Habari Leo michezo, Yanga ya bano wa mbavu, nizamu ya Simba kupambana leo, Manchester City yaendeleza dozi, Defoe aibeba Bournemouth. Gazeti la Mzalendo ukurasa wake wa michezo wa mwisho, Yanga yachomoa jioni, Niyonzima Luizio kuikosa Mwadui, Roma Stamina wafunika Fiesta, Jux ataka kumrudia Vanessa Mdee, Wenger apania vigogo. Magazeti maalum kwa michezo, tunaanza gazeti la Dimba. Goran akubali kumrithi Omog, awaita mezani viongozi Simba, winga Yanga azimia uwanjani, makomando wazichapa kavu kavu, Lwandamina ateta na kiungo wa Zambia, Man City yaua 6-0 EPL, Aguero apiga hatriki, Okwi moto ni ule ule leo. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, pambaneni, Wenger wachochea nyota wake waichape Chelsea leo, Aguero atupia 3, Mourinho awasi mashabiki kumkaribisha vema Rooney. Spoti Leo, raha za Okwi mbona patamu, du mtani ulishaanza kuchonga. Chelsea Arsenal patashika, Mayweather asema vimwana saba saizi yake. Majibu matatu kuhusu wanaume wenye mapenzi, Man City inapiga tu. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, Man City inapiga tu. Ibrahimovic achimba mkwara mzito. Namalizia na gazeti la Soka. Hapa mnapaonaje? Simba ashushia Mwadui kikosi tofauti. Simba Ghana wampa Gyan jukumu la ubingwa Simba. Haji Manara asema Yanga tulieni dawa iwaingie. Kapombe ajifua kijeshi Simba Sports Club. Shabiki wa kiume Yanga Yanga chupu chupu Songea. Na huku ukurasa wa mwisho nasema miujiza Ibrahimovic awapa Man United neno la faraja, na habari picha hapa ikimuonyesha akicheka kwa furaha, naona ushindi labda wa bao alilofunga. Na mpenzi mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, hadi hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema.